Kitabu cha Zaburi sura 43 na 44. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Na wakaribisha wapendwa, ikiwa ndio unaungana nasi leo kwa mara ya kwanza, ninaomba uweze kuandaa Biblia yako karibu, maana katika kipindi hiki tutasoma neno la Mungu kwa pamoja. Lakini pia kama kuna vitabu hukuwahi kuvipata au unataka uvirudie tena kuvisoma, tembelea ukurasa wetu wa YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile na Evodia. Utakutana huko na vitabu vyote vya Biblia tumekuwekea, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Zaburi mpaka na kuendelea vitabu vyote. Hivyo watu wa Bwana, kazi ni kwako, kula na kunywa mezani kwa Bwana. Karibuni wapendwa, tusali ili tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni wa upendo. Tunasema asante kwa kutupa nafasi ya kukaa miguuni kwako. Tunaomba utusimamie sasa tunapoenda kusoma neno lako. Tushike mkono Roho Mtakatifu. Tupe neema tupate kulielewa, tupe neema tupate kutiwa nguvu, ili kwa neno hili tuendelee kuwa salama katika jina la Yesu tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Zaburi ile ya 43 na ya 44. Katika Zaburi ya 43 tutaweza kuendelea kuangalia mafundisho juu ya kile tulichoanza nacho katika sura ya 42. Na katika sura ya 44 tutaenda kuangalia maombolezo ya taifa. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Zaburi ya 43 na 44.
Zaburi ya 43. Ee Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu, kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, Ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi ya 44. Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam, mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa. Bali wewe ndiye uliotuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Lakini umetutupa, umetufedhehesha, wala hutoki na majeshi yetu. Waturudisha nyuma, tukampa mtesi kisogo, na watuchukiao wanajipatia mateka. Umetutoa kama kondoo tuwe chakula, na kututawanya kati ya mataifa. Wawauza watu wako bila kupata mali, wala kupata faida kwa thamani yao. Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka. Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Mchana kutwa fedheha yangu imbele yangu, na haya ya uso wangu imenifunika. Kwa sauti ya mwenye kulaumu na kukufuru, kwa sababu ya adui na mjilipiza kisasi. Haya yote yametupata, bali hatukukusahau, wala hatukulihalifu agano lako. Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde katika kao la mbwa mwitu, na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Ikiwa tumelisahau jina la Mungu wetu, au kumnyoshea mungu mgeni mikono yetu, je, Mungu hatalichunguza neno hili?
Maana ndiye azijuaye siri za moyo. Hasha! Kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunafanywa kondoo waendao kuchinjwa. Amka Bwana, mbona umelala? Ondoka, usitutupe kabisa. Mbona unatuficha uso wako na kusahau kuonewa na kudhulumiwa kwetu? Maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Uondoke, uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako.